Waswahili, Waswahili na kuiteni huku leo. Diamond katushushia kitu kizito kweli kweli.
Bwana, hii Mswahilina hii nakwambiaje, mimi na wewe tukiwa AfroMedia tunasemaje? Baba waoe.
Baba waoe. Yaani wewe ndugu yangu, mimi nilikuwa nafikiri kwanza watu wameongea sana. Mara sijui nani anafaa kati ya Zuchu, kati ya yule nani, lakini ukiangalia katika uhalisia wa dini kaka inakuruhusu.
Inakuruhusu baba wewe waoe, waoe.
Kwa hilo gari uliloleta leo, yani gari ulilonunua hilo, Bugatti.
Gari kwanza kwa asiyefahamu mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa AfroMedia bwana, Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story ameweza kuposti kwamba hii gari anayotembelea sasa hivi ambayo Tanzania nzima ni gumzo, ameichoka.
Naam. Gumzo amechoka. Rolls Royce.
Rolls Royce.
Rolls Royce. Sasa wewe unashindwa kulipa mahari ya hao wawili hao, ya kumlipia mahari Zuchu, ya kumlipia mahari huyo nani wa kumwita nani Rita.
Sasa Lita kubwa sasa.
Wewe unashindwa hondo hondo.
Hiyo ni ndogo, kubwa.
Kubwa kuliko.
Uliza gari ambalo anataka kulileta. Hilo gari thamani yake,
Sio ameshalishusha.
thamani yake sio chini ya dola milioni 3. Sio chini, sio, yaani hebu nielewe hapo, sio chini ya dola milioni 3.
Ya dolari 3.
Sio milioni za Kitanzania bwana Mswahili na nini? Nisikilize mimi Kogwa, nisikilize Kogwa.
Dola mil. Kogwa, sikiliza Kogwa.
Hiyo milioni 3 hiyo. Hiyo milioni 3 ukienda ukikonvert kwenye Tanzania shillings sio chini ya bilioni
Twende kwenye Kitanzania, ya bilioni 8. B ngapi?
8.
8.
Sio chini. Hapo
Wewe
inategemea na mwaka wa toleo wa hilo gari.
mwaka wa toleo. Kuna zingine zinaenda mpaka bilioni 9, 10 mpaka 25.
Mpaka 25. Kwa hiyo hapo hatujafahamu mpaka sasa hivi Diamond anatuletea, lakini tu tuelewe kwamba gari ambalo Diamond Platnumz ameliadhimia ama anataka kulichukua, halitapungua sio chini ya bilioni 8. Mimi nakwambiaje Mswahilina, katika hili hapa Afrika Mashariki na Kati yote hakuna.
Hakuna. Hakuna.
Kama Wakenya wanabisha waseme nani ana Bugatti?
Bugatti. Nani ana Bugatti? Msanii gani hapa East Africa ana Bugatti?
Nani?
Nani? Nani?
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna Mswahilina.
Hiki kitakuwa kivutio cha utalii Tanzania. Nakwambieni mimi hapa Mswahili na leo nasemaje, na nitawakaribisheni wa Kenya, nitawakaribisheni wa Uganda, nitawakaribisheni wa Burundi na Rwanda.
Wa Uganda, Wa Rwanda na Rwanda, Kongo, Afrika na Kati.
Jamani Kongo na kati.
Mswahilina, yani tunapozungumzia Tanzania tuna vivutio vya kitalii, tutasema tuna Kilimanjaro, kuna Serengeti, kuna Ngorongoro, kuna Manyara, kuna Bugatti.
Kuna Kilimanjaro, kuna Serengeti, kuna Bugatti. Jamani, Bugatti itakuwa katika makumbusho ya taifa. Kwanza tutaipeleka kwa makumbusho ya taifa hata kwa wiki 3.
Baba, kwa hili gari mimi namuunga mkono Diamond Zagamua.
Diamond waoe.
Waoe baba, waoe.
Ukitaka kuongeza
Wewe, mimi ninachoshauri hapo, ikiwezekana fata Zari, weka ndani mke mkubwa.
yule atusumbui, yule nani, yule kijana yule atusumbui kule.
Fata yule nani
Tukitaka kumchukua kijana wake yule mtoto mdogo, mtoto mdogo, mtoto mdogo, tunachukua Zari, tunaweka ndani.
yule mtoto mdogo yule, mtoto mdogo, Tia ndani, chukua Zuchu kwa sababu tayari ndio tumesha Zuchu tunaye.
Tunachukua Zuchu tayari.
Zuchu tunaye Mswahili naye.
Zuchu tunaye.
Zuchu tunaye, Zuchu kaa ndani.
Huyu tunatamba naye.
Tunamchukua yule ni mwingine wa Uganda wapi?
Lakini
Hapo waise.
mama mtoto yule Tanasha.
Mama mtoto Tanasha. Bwana huyu jamaa kumbe naye ni Afrika Mashariki na Kati huyo.
Tanasha chukua. Ndio.
Uganda tayari.
Tayari.
Kenya tutatafuta namna.
Kenya tayari.
Kenya nani?
Hey, Kenya si Tanasha.
Ala, Uganda.
Uganda kuzari.
Oh. Huyu jamaa Tanzania.
Afrika Mashariki kavuruga, kwa Tanzania hujui.
Bwana huyu ndio Diamond Platnumz baba, mzee wa Bugatti.
Tunataka wewe uwe kielelezo cha kuoa Afrika Mashariki. Kwa hiyo sisi tunataka hivi, mchukue Zari, weka ndani.
Mke wa kwanza Zari Uganda.
Mama mtoto, mama watoto yule.
Mke wa pili, mke wa pili Tanasha, weka ndani.
Chukua mke mtoto mwingine wa Tanasha, chukua weka ndani.
Tanzania nyumbani, mke wa tatu weka ndani.
Tanzania nyumbani hapa mke wa tatu huyu hajatuzalia bado, lakini atatuzalia inshallah.
Weka ndani. Kwa sababu kuna mgogoro unaendelea hapa, ili tusionyeshe kwamba tuko bias.
Weka ndani. Tunakamilisha ile 4.
Tunamchukua huyu nani huyu Rita.
Si ndio nani ukidodi? Asa kwa kumaliza mjadala, kwa sababu kutokana na kile ambacho nachokisikia mitandaoni, kuna watu bwana hawaambii kitu kwa Rita, hawaambii kitu.
Kidodi. Miss Rita.
Sasa ili kumaliza mjadala, mke wa nne,
Tusionyeshe upendeleo wala kuweka utengano kwenye hili jambo. Mke wa nne chukua Miss Rita.
mke wa nne, chukua Rita, weka ndani.
Kwanza silimisha, unaikaje ndani? Silimisha.
Kwanza tusilimishe kwanza. Alafu unatia ndani.
Alafu mvishe hijabu. Hamna kwenda gym.
Tia ndani.
Kaa ndani.
Usioneshe maungo tena, weka ndani.
Weka ndani. Baba, mimi nakuunga mkono Diamond Platnumz chonde chonde kwa hili gari unalotaka kutuletea Watanzania, kielelezo hiki.
Naam.
Baba wewe waoe.
Waoe baba. Tumenyosha mikono juu baba.
Waoe. Sisi tumeshanyosha mikono kama Mswahilina hapa yuko na Kogwa hapa. Aha, kutokea AfroMedia sisi tunasema wewe waoe.
Waoe baba, waoe jamani kwa mzigo ule.
Na hili litakuwa gari la harusi kabisa. Ikiwezekana zote nne kwa pamoja.
Asa ndio kwanza Rolls Royce ile itambeba nani ile? Siku ya kumoa nani? Ya kumoa Zari tunabeba Rolls Royce inawabeba. Alafu siku ya kumoa Tanasha tunachukua mzigo nini? Au tuchukue ile V8 ile.
Bugatti tunapiga 2 in 1, tunachukua Zuchu na mwenzie tunaweka ndani.
Na wenzie tunaweka mule. Wagombane, wapigane mashuti, sisi fresh.
Wagombane watajua wenyewe. Hawezi kugombana kwenye ile gari Mswahilina.
Hawezi kugombana.
Hawezi. Lakini kama wanatubishia wa Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, watuambie ni msanii gani ambaye anamiliki Bugatti nchini mwao.
Wa Kenya
Sisi Diamond tayari ameshatupromise kwamba, kumbuka, alafu pia tusisahau kwamba Diamond Platnumz alikuwa na mpango wa kuagiza ndege. Lile wazo pia nadhani bado lipo.
La ndege lipo, private jet. Diamond ameshavuka huko kwenda na ndege za public. Unajua juzi kati hapa ameenda Ghana, lakini unajua alitumiwa private jet. Ile ilikuwa ni
Na mkwanja aliochukua kule sio mdogo.
sasa ndio imeongezea katika kuchukua mazingira. Hivi wewe mtu show moja anapiga bilioni 1.7, wewe unachukua wewe jamani wewe.
Bilioni 2 kasoro ile.
Bilioni 2 kasoro. Asa akasusa.
Nasikia kuna mtu alisusa kule kisa kusikia Diamond kachukua bilioni 1.7.
We nani? Nani ususa unamsusia Diamond? Diamond mwenzako Davido mwenyewe yuko chini sasa hivi ya Diamond. Sasa wewe kidudu mtu gani wewe?
Sema kuna kitu ambacho anajifunza Mswahilina kupitia haya maisha, kwamba inawezekana, fanya. Mtoto yoyote au mtu yoyote aliyezaliwa na mwanamke usimkatie tamaa.
Usimkatie tamaa kabisa.
Mtoto ama binadamu aliyezaliwa na mwanamke hapa duniani usimkatie tamaa.
Usimkatie tamaa.
Yaani leo naanza kuyakumbuka yale maisha ya Diamond Platnumz akiwa Tandale. Na just imagine kwamba alilala, sijui aliwahi kuota kwamba ipo siku nitaendesha Bugatti.
Alikuwa Tandale ndugu yangu. Mi kwanza niseme kitu kimoja kikubwa ambacho naweza kuzungumza kwa Diamond Platnumz. Diamond ameweza kubadilisha sana industry ya mziki wa Tanzania kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu mi nafikiria bila Diamond Platnumz kiukweli pengine biashara ya mziki Tanzania ingekuwa tunaisikia kwenye mabomba. Lakini pia vile vile tunajua kwamba kuna wasanii zamani walikuwepo wanafanya vizuri, mashallah, tunawapa kongole na tunawaenzi na shumbe, lakini alipokuja Diamond Platnumz
Tunawaenzi. Wala hatuwezi kuwaacha, lakini akautoa mziki sanaa kwenda mziki biashara. Ninakumbuka sana, unajua hata ile moment yake Diamond wakati anatoka, mimi nakumbuka kipindi hicho niko kama umri tunaendana endana, unajua mimi niko form 4, sijui form 2, sina hakika vizuri.
Kipindi hicho Diamond anatoka ilikuwa 2009, 2010.
Moyo wangu, moyo wangu mama.
Umu tu.
Kipindi kile unaambiwa wanafunzi waambii kitu.
Asa watu kuna mwanafunzi mmoja kwa anaitwa Lijonjo huyo. Ah, jamani Anko Pengo.
Anko Pengo. Kwa sasa anaitwa Anko Pengo.
Aya. Anko Pengo. Bwana, tukitoka huko jamani, kikubwa ambacho Diamond ameweza kubadilisha mziki kutoka kule kwenye kufanya mziki kwa ajili ya sifa na starehe na pia sanaa, kwenda kwenye biashara, ni kwamba alipokubali kuwekeza. Mziki ni uwekezaji. Alichokuwa anakipata, kuna wakati anafanya video ya kwanza na Davido. Sawa, hela alotoa kwamba mimi nilikuwa natoa pesa, nilitoa pesa, nikasema hii hela isiponirudishia itakuwaje sijui, lakini
Nilitoa hela zangu zote benki. Sasa Baba Levo anatoa hela zote benki, anaenda kuweka mkeka.
anaenda kuweka kutia mkeka, na kasema hapa jioni hii hapa kuna watu wakipata kipaza katuchamba, watu wakipata kipaza wanazungumzia oh sijui na beti na nini, lakini migorofa langu nitalimalizia.
Mwenzie nimeona na beti nafanya nini nini.
Umeona bwana?
Sasa mwenzie kabeti kwenye investment.
Kiukweli kuzungumzia investment, uwekezaji, ndio kitu ambacho kikubwa sana. Mtu anaangalia kwamba leo akifanya show amepata shilingi labda milioni 4, sio? Kwanza anaanza kuwaza starehe. Vijana wengi wanaanza kuwaza viwanja na nini.
Viwanja.
Ndio maana wasanii wa zamani mpaka leo wanaomba, kwa sababu hatuwabezi, lakini hawakuwekeza. Sio kwamba walikuwa hawapati pesa, lakini
Walikuwa wanapata hizo hizo ndogo ndogo hizo, lakini walishindwa kuweka kufanya investment.
kwamba mtu alikuwa haamini katika kuwekeza, kwamba nikiwekeza nitapata. Kwa hiyo mtu alikuwa anatumia pesa kwa sababu kwanza hii hela nikitumia itaisha.
Na ukizungumzia kuwekeza, sio tu kuwekeza kwenye vitu.
bali hata kujibrand yourself. Unajua Diamond Platnumz tangu nimeanza kumfahamu vizuri, kuna muda fulani alianza kujibrand. You see, yani kwamba sasa hata watu wengine wakaona ya huyu mtu sasa anaanza kuwa wa kimataifa.
Wakaanza kumwiga.
Hata kama alikuwa anavaa yale macheni uchwala fake ya Kichina, lakini ndo alikuwa anajibrand.
Lakini ndo alikuwa anaonekana yani
Na hata ukifuatilia vizuri, hata ile nyimbo yake aliyoenda kuifanya kwa Godfather kule South Africa, ile nyimbo ya nani inaitwa nini? Nataka kuisahau.
Ile pale
Inahusu ya kifalme falme hivi nini, sijui anamtolosha mtoto Kitolondo nadhani.
ile Kitolondo. Ilikuwa Kitolondo.
Anakuambia ameweka hela nyingi sana, lakini mwisho wa siku aliweka hela kwa sababu ya kujibrand. Alifanya kulikuwa na maproducer wengi wa kufanya video, lakini kwa kipindi kile Godfather alikuwa anawika.
Lakini kikubwa zaidi katika ile nyimbo bwana, kwanza mimi nimpe kongole sana Diamond Platnumz. Watu wengi sana hawajui kitu gani wafanye katika mziki, wana kipaji, wana vipaji vikubwa sana lakini hawajui kitu gani wafanye. Angalia ule wimbo Kitorondo, ni wimbo wa Singeli. Kwanza alisema hivi, mimi nataka hivi. Diamond wajua nini? Habadiliki sana kwenda sijui kuna masuala ya mziki wa Kiingereza. Diamond akasema mimi nataka nifanye mziki wa Tanzania watu waufahamu. Umeona? Sasa imagine amewekeza hela nyingi katika kushoot video ambayo ni wimbo wa Singeli, mziki wa Kitanzania. Umenielewa? So kile ni kitu kikubwa sana ambacho alijaribu kukifanya kuonesha kwamba sisi wa Tanzania tuna mziki wetu. Pengine alikuwa anatamani sana hata mziki ule ndio ungekuwa unaendelea, kwamba watu wakitaka kusikiliza mziki wa Kitanzania wajue kuna Singeli, kuna taarab, kuna nini. Lakini kiukweli katika mazingira ya kawaida ilishindikana kutokana na ushindani wa kimataifa.
Na kama ndio kwanza unajiunga nasi AfroMedia, mimi hapa ni Kikogwa, niko na Mswahilina hapa.
Naam.
Tulikuwa tunaangazia hii habari ambayo Diamond Platnumz ameweza kuiposti kupitia Insta story yake kwamba sasa amechoka kutumia Rolls Royce na ana mpango, anaisubiria. Amesema nimechoka kuisubiria hiyo Bugatti ambayo iko njiani. Yaani tunavyoongea na wewe sasa hivi sio iko kwenye meli hii baba, imepandishwa ndege inakuja.
Bwana inakuja.
Yaani soon as possible Afrika Mashariki na Kati tutaitumia kama kivutio cha utalii.
Mashallah. Na siku inashuka jamani, tunaomba Diamond tuipeleke makumbusho ya taifa kwanza kidogo.
Okay, hii hapa ni AfroMedia. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuwa wa kwanza kuweza kupata habari zetu.
Habari zetu.